Wakuu wa upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K wametua Magarini, kaunti ya Kilifi kuhamasisha wananchi kumpigia kura mgombea wa DCP katika uchaguzi mdogo ujao. Wakizuru Malindi, viongozi hao walizindua ofisi mpya ya Wiper na kuhamasisha wakazi kushirikiana kumpigia kura mgombea wa DCP Stanley Kenga. Kalonzo Musyoka alikosoa madai ya serikali kwamba mgombea wa chama chake Nzai Kombe amejiuzulu kuunga mkono Kenga baada ya kupokea milioni 300, akisema taarifa hizo hazina msingi. Viongozi hao wanatarajia kuendelea na mikutano Magarini, huku wakisisitiza wananchi kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi wanaowawakilisha vyema.
Ambaye zote tunashikamana na yeye. Kumbukeni tulikuwa na candidate wa Wiper, naomba kidogo, tulikuwa na candidate wa Wiper Bwana Nzai, wengine wanamharibia sifa, hata anasema alipatiwa 300 million. Nikipata 300 million hiyo inatosha mimi nipeleke Ruto nyumbani. Si namna hiyo? Kwa hivyo tuache porojo. Huyo bwana tulishauriana sisi wenyewe, wakakubali kwamba Nzai atamuunga mkono Kenga. Wangapi wanasema mnakubaliana na uamuzi huo?
Tukomboe Kenya. Ukombozi wa Kenya unaanzia hapa Kilifi County Magarini. Tumetoka Mlima Kenya Mbeere, wamesema 27 wanatupa ndugu yetu kule Karish kama firstborn wetu wa United Opposition. Tumekuja leo hapa Kilifi County Magarini kuwaomba mtupe second born wetu ndugu Kenga Stanley hapa. Watu wa Kilifi County mtasimama na sisi?
Malindi tuko na ofisi ya Wiper. Ukitaka kuleta mambo yoyote ya United Opposition,